Na miongoni mwa maelfu ya Wakenya waliofika hapa jijini Nairobi kushuhudia kuapishwa kwa Daktari William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni marafiki wake wa jadi ambao wamekuwa naye tangu shule ya chekechea. Marafiki hao kutoka Kamagut, Uasin Gishu, wamesema wana matarajio kwamba chini ya uongozi wa Rais Ruto taifa litapiga hatua kimaendeleo na kwamba hali ya uchumi itaimarika. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alijumuika nao na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Tunakutana na Clement Kosgei maarufu Kilemendi, mmoja wa marafiki wa zamani wa Rais William Ruto, akitoka kwa nyumba ya mmoja wa rafikie katika barabara ya Ngong, Nairobi. Kilemendi ameandamana na rafikie mwingine Joseph Choge, ambaye pia walisoma na Rais Ruto katika shule ya msingi katika miaka ya 70. Wawili hawa watanashati wakionyesha furaha nyusoni, kwani anayechukua uongozi wa taifa ni rafiki waliyemjua kwa karibu tangu utotoni.
Nafurahia kwanza vile amepata hiyo kiti ya urais leo, kwa sababu ni mtu yangu. Unajua ni maajabu sana mtu mwenye mlisoma naye primary hivi awe rais ya Jamhuri ya Kenya na bado ni rafiki yako tangu hiyo wakati. Nafikiri nafurahi sana, hata sina hiyo maneno mingi hiyo, yani ni kufurahi kwanza.
I'm so excited to be able to see him being sworn in. I'm so proud because he has set a very good example for many of us, including myself.
Kilemendi ambaye aligonga vichwa vya habari mwaka 2016 baada ya Rais Ruto akiwa naibu rais kuelezea namna licha yake kuwa na wadhifa wa juu serikalini, alimuona tu kama rafiki wake wa utotoni. Kilemendi akisema kuwa sasa atamtambua kama rais wa tano.
Watu wengi hapa nilisoma na wao hapa shuleni, na mara nyingi wanapata matatizo kujua ya kwamba mimi ni naibu wa rais wa Kenya. Mara nyingi wanakuja hapa wanaambia, wewe William, namna gani bwana wewe? Ana mwingine hapo anaitwa Kilimendi, tulikuwa hii Kilimendi, unajua huku Mheshimiwa Rais, huku mtu anaitwa Clement, huku anaitwa Kilimendi. So nilikuwa na yeye hapa, lakini sasa vile wamekuona hapa kama rais, sasa wameanza kuamini kweli pengine iko maneno.
Nafikiri mambo imebadilika sasa kwa sababu yeye amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na heshima zote za rais wa Jamhuri ya Kenya, hata tangu tukiwa watoto tulikuwa tunaogopa hata kukaribia rais wa jamhuri, kwa sababu tulikuwa tunaona rais ni mtu mkubwa.
Marafiki hawa wanasema kuwa wanaimani kuwa Rais Ruto aliyeonyesha bidii akiwa shuleni ana uwezo wa kupeleka taifa mbele kwa kuwafanyia Wakenya wote kazi.
Yeye anaelewa na yeye anajua maisha ya chini ni nini, kwa sababu yeye kwanza alianzia wakati tulikuwa tunatembea huko nyumbani, tulikuwa tunatembea bila viatu, mara mkuli mzuri, yani hiyo maisha hiyo ya watu wa chini anaelewa.
I even visited him when he was living in Kawangware, and I saw him make lunch, and we took lunch together a couple of times. So he knows even what it means to live in Kawangware. So that is the kind of president we have.
Marafiki hao waliokuwa miongoni mwa Wakenya waliosimama kwenye barabara ya Ngong kumlaki Rais Ruto akielekea uwanja wa michezo wa Kasarani kuapishwa, wanasema ushindi huo haukuwashangaza, kwani wanamjua kama mtu asiyefeli anapolenga kutekeleza jambo.
Na hajawahi kushindwa kwa chochote ambaye amekuwa akifanya, hajawahi kushindwa. Kwa hivyo wakati alisema nataka president, imani yangu ilikuwa ni sawa na nikajua tutashinda kwa sababu hajawahi kushindwa.
Marafiki hawa wakiwa miongoni mwa maelfu ya wageni walioalikwa kushiriki chamcha na rais wa tano katika ikulu ya Nairobi, wanasema kuwa ndiyo mara ya kwanza kufika ikulu na wana matarajio watapata fursa zaidi ya kumtembelea rafiki wao ambaye sasa ndiye amiri jeshi mkuu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,